Sababu ametuondolea aibu, ametuondolea aibu. Maana mwanamke kutokuzaa, heshima inaondoka, heshima inapungua. Mimi niliwahi kupitia kutokuzaa miezi 6 tu nilichanganyikiwa. Vipi mtu miaka 20? Ni kitu kizito sana, lakini tunamshukuru Mungu leo tuna Samuel mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nilikishangaa juu ya mtoto huyu, mama yake alikuwa kabla hajapata mimba akasema, mama, kuanzia leo msiniite Mary, mniite Mama Miracle. Mimi nikasimama madhabahuni nikasema, jamani, kuanzia leo msimwite Mary, mwiteni Mama Miracle. Kwa tukawa tunamuita Mama Miracle, lakini hana mtoto. Mama Miracle hana mtoto. Maana tuna create, maana Biblia inasema hivi, mtakula matunda ya vinywa vyenu. Kwa tukaendelea kukiri pamoja naye. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikajua jina lile la Miracle, lakini nilipoamka nilikuwa nimeenda wakati najifungua nilikuwepo kule hospitali. Niliporudi asubuhi, basi basi basi. Samuel Bwana akasema yule mtoto ni Samuel. Nikasema sasa ni mtoto wa watu, taanzeje kusema mimi? Akasema mtoto yule ni Samuel, sio Miracle. Msimwite jina la Miracle, ataitwa Samuel. Mimi nikajitia nguvu nikasema, Bwana, mimi nitasema kama baba atakataa basi. Nikanyanyua simu asubuhi saa 12. Sema sio Miracle, ni Samuel. Sasa cha huyu mtoto ni Samuel. Naye baba yake akakubali akasema mtoto ni Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Hili jina lilitoka kwa Bwana, mimi sikuwaza wala kufikiria. Nilikuwa najua mama yake amesema Miracle, lakini Bwana asubuhi aliponiambia huyu mtoto ni Samuel. Kwa hiyo mtoto ni mtumishi wa Bwana. Atakuwa kipimo cha kumjua Kristo. Huyu mtoto ni mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Samuel. Nitakuwa na maneno mengi. Pengine hata waliopo hapa wengine wanataka kuongea, kuna wanafurukutwa. Hebu tuwape maiki waongee kama kuna mtu anataka kuongea. Kwa sisi tunamshukuru Mungu pamoja alikuwa anatupa. Kwa ni vitu hivi ambavyo alikuwa anavifanya vilikuwa vina create muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mwandile tukawa karibu sana sana. Na ukijua sisi Wanyakyusa tukikutana mbali tunakuwa ndugu. Kwa pamoja na kwamba Mwandile tukawa pamoja karibu sana mpaka leo tunashangilia ushindi mkubwa kama huu. Kwa kweli tunamtukuza Mungu pamoja na nyie. Mungu awabariki sana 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 na wote ambao mmekuja. Amina. Kama kuna mtu ana neno la kusema.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu apewe nguvu. Sisi kama familia ya Mwandile tuna kila sababu ya kushukuru madhabahu ya makimbilio na kumshukuru Mungu kwa kile alichotutendea. Mama yetu, tuna kila sababu ya kukuinua na kukupa nguvu. Pokea sifa na utukufu mama yetu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameitendea familia yetu. Ninashukuru sana kanisa kwa maombi mliokuwa mkiomba. Kumbuka mwanamke ukiolewa ukikaa muda mrefu kuna vikwazo vingi vinavyoinuka. Lakini Mungu ni mwaminifu, ameenda kuwezesha kumtilia ndugu yetu. Mungu awabariki kanisa. Mchungaji, Mungu akubariki sana na akuongezee sana sana. Kila jaribu mtu ulilonalo Mungu atakushindia. Mungu wetu ni mwaminifu sana sana. Hachelewi wala kawii. Ipo siku kila mtu atashinda kwa jaribu lililonalo. Mungu awabariki.
Ako wengine huwa wanaacha. Kwa miaka yote hiyo angemfukuza, angemwona afai, angeoa mwanamke mwingine, lakini Mwandile bado aliendelea kumwona mke wake anafaa. Jamani, tumpigie. Anaacha mwaka mmoja tu anaanza kumwacha, lakini Mwandile alikuwa pamoja naye. Leo tunasherehekea ushindi. Mungu akubariki baba. Mungu akubariki sana sana. Basi karibu, naomba usimame na kikapu chako Kalisto. Mkono.
Ninaomba nimshukuru Mungu, maana amesema tushukuru kwa kila jambo, liwe baya liwe jema, tushukuru. Nakumbuka tarehe 14 mwezi wa 10 nilifiwa na kaka yangu. Ninawashukuru kanisa kwa upendo wenu, maana nilikuwa bado kushukuru. Wiki niliyokuwa nimepanga kusema nije nishukuru, ndio nikawa najifungua. Ninawashukuru kwa upendo wenu, ninawashukuru kwa kuja kunifariji. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante sana.
Mungu akubariki sana. Ongea na maiki. Amina. Basi namuomba huyo mtoto. Baba analia.